Have mixed your business. Bwana asifiwe sana. Vitu ya wizi kitoka huko na bei rahisi unasema, hii unasema moja napata pesa ngapi? 500 profit. Weka pale, weka pale, weka. Hata utaki kujua zimetoka wapi. Mtu ametoka mahali. Your business is not consecrated. Bwana asifiwe sana. Mungu akiangalia ile business yako na macho ya mbinguni, anaona kuna mtu ako hospitali anaongezwa damu. Sababu hiyo business. Alafu anasema ati hiyo business ibarikiwe. Mungu anasema atatokea ango gani abariki hii biashara sasa. Hii kazi yenye ulipata hii uliongana. Bwana asifiwe sana. Ukadanganyana mpaka wewe ni yatima wa kuhurumia na wazazi wako nyumbani. Si mnihurumie mimi ni mtoto yatima, niko na majina mingi na wazazi wako nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hauja consecrate, hauja set aside hiyo kitu ambayo unafanya. Ni ajabu sana hata wale vijana wanaoana siku za leo. Uongo ni nyingi kuliko ukweli. Uongo ni nyingi. Na unadanganya mtu umesomea masters, PhD, ukifika kwa nyumba ya huyu kumbe hata alifika class 5 na ngapi. Uongo, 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 uongo. You are building your relationship on lies. You are building your partnerships on lies. Uongo. Ndio unaweka. Bwana asifiwe sana. Ili usponsor hiyo, kama iwezi pendwa, kama si ya Mungu achana nayo. Na tunaishi siku mbaya sana mpendwa. Watu wanajitengenezea mavitu. Watu wanajitengenezea mambo. They don't want to know the results, the outcome ya hiyo kitu una build. Hiyo mnara una build. Ukipiga makofi, ukipiga kelele, ukiendelea kuiweka juu. Kwanza lazima ujue the outcome ya hiyo mnara ni nini. Kama inapendeza Mungu, if it's not the will of God, just leave it. Ambia mwenzako kama si ya mapenzi ya Mungu achana nayo. Kama iko kwa mpangilio wa Mungu, utatumia nguvu mingi na haita work. You use a lot of energy and it cannot work. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakwambia hivyo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hata mimi nilifanya bila kujua ambayo hayakuwa ya Mungu na hayakuleta impact nzuri. Sio ya kuni advance yalinikwamisha mahali pamoja. Siku ya leo ndio watu wako desperate. Nasikia kijana kuna miaka 25 anasema kulingana vile nimeng'ang'ana na maisha, hata nikipata mtu anaweza niingiza Freemason, naweza ingia haraka sana. Hiyo sasa huyu anaongea nini? Hajapata mpaka hata familia. Anasema nikipata hata mama mwenye anaweza nisponsor tu. Eh?
Niweke.
Huyo tu sasa ameniweka mambo yangu yanaenda. Watu wamekata tamaa, inaonyesha kabisa ni kama Mungu hayuko. Na the same same people ndio wanakutana kanisani Jumapili. The same same people wenye wanarob kwa serikali wako kanisani sasa hivi.
Yes.
Ukienda utakuta amekaa kwa kiti ya mbele. Wale wanaiba ile kama na kuona walikula pesa ya barabara. Na mahali kanisani hapo hivi anasikiliza pastor TV. We don't we wonder what are we teaching?
Yes.
Kwa sababu wachungaji ni wengi lakini generation inaendelea kupotea.
Yeah.
Maapostoli ni wengi lakini what are we doing? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kizazi kinazidi kuzama, vijana wanaendelea kuwa waizi, wanaendelea kuvuta bangi. Kwa sababu gani? What are we preaching? Na tunahubiri one dimension of the gospel, ambayo dimension ya kubarikiwa, kuinuliwa, kupata magari, kupata visa. Ukiamua sasa hivi nikibadilisha jini niseme utapata visa, semeni itakuwa hapa mingi mpaka viti inuliwe sasa. Na kuta hata hizo gari. Bwana asifiwe sana. Sema brother Nicholas, naona next week kuna visa yako inatokelezea, unaenda
La, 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 la.
Sasa sasa vile nasema mama, naona wewe utakaa unapata kazi ng'ambo. Sasa ndio. Na hiyo ndio sasa watu wanataka kusikia.
Leo hii.
Mimi nauliza, John the Baptist alikuwa na promise watu nini?
Nawaambia repent.
Yohana Mbatizaji. Lakini watu wa kutoka Jericho huko kwa mlima alikuwa anakusanyika, wanaenda kusikiliza huyu jamaa, anasema yeye huyo ni hatari huyo. Kaka kanjo kanjo, wale wanahara wa mama wanauza matunda town, wanaenda wanamuuliza bwana, umesema na sisi tufanye nini? Kama maaskari wale wanafanya ongo, nawaambia msitoze watu kuliko kiasi ambacho kimewekwa. Kanjo, msitoze watu faini kuliko kiasi ambacho kimewekwa na serikali.
Yes.
Sitisha 10,000 na labda faini 500. Alikuwa anawaambia, na Bible Yesu anaconfirm anasema atakuwa na manabii wote ambao washaikuwepo. Hakuna nabii ambaye anashinda John the Baptist. John the Baptist aliinua kiwete gani?
Hakuna.
Tuko na Bible, enda usome. John the Baptist, the books of gospel.
Yes.
Luke, Mark, Matthew, John the Baptist story yake hapo. Aliinua kiwete gani?
Siku ya leo mpaka sasa imeweka mbele watu ambao wana miracles, signs and wonders. That's a mighty man of God. Mighty man of God. Mighty, mighty. Unajiita majina mpaka sasa unataka ipite dunia mzima majina. Ndio utembee nayo sasa ukifikia. Bwana asifiwe sana. Yesu anaconfirm. Na anasema sasa kutoka hizo siku za Yohana Mbatizaji, the kingdom of God suffereth violence. Hakuna mtu ashaikuwa mkubwa. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, sometimes ukisoma Bible utaanza kupiga hesabu zako uone vile wewe unapiga hesabu sio vile Mungu anapiga hesabu. Sio vile Mungu anapiga hesabu. Si akina Elijah walikuwa maprofet. Akina Elisha walikuwa maprofet. Walifanya miujiza, walifanya mambo, walifanya, lakini mbona Yesu hakuconfirm mmoja wao? Analenga John the Baptist. Licha ya kumkaribisha Yesu. Ni kitu gani kingine ambaye John the Baptist alifanya? Preaching the gospel, preaching the good news. Kuwasamu watu, kuwamulika watu dhambi zao. Siku ya leo wachungaji ni waoga. Mtu akuja kanisani na Prado, hata kama anafanya dhambi pasa sasa hiyo ni kumwambia. Si kuna mtu mmoja aliendea Yesu na maji kijana. Akamwambia Yesu, mimi natii sheria za Musa zote. Nini nabakisha niingie mbinguni? Yesu akamwambia ati alikuja kwanza alikuwa na haraka na furaha. Yesu akamwambia sasa umebakisha kitu kimoja. Uze vitu zote. Uanze kunifuata. Jamaa kainama moyo. Ishi. Alikuja akikimbia akuja akitembea kama anainama moyo. In 10 minutes. Si mitume angaambia Yesu bwana, jamaa unaona Prado zikienda bwana. Si ukuje ushike huyu jamaa. Atasupport ministry. Hapo sema anasema acha aende na mali yake. Acha apotee na mali yake huko nje. Perish with your things. Akamwambia enda, we don't need Prados here. Kwa nini nakublame mpendwa? Kwa sababu sometimes unaenda kanisani. Ni kweli sisi wote tunahitaji muujiza. Hata mimi kwani Mungu anaweza leta gari nikatae? Lakini kabla hiyo gari, hata nikiwa na ndege, ndege haitaenda mbinguni. Mimi ndio nitaenda mbinguni. Mungu hataki ndege huko mbinguni ati sasa ni Jackson na kuna ndege waje. Ah, ni mimi kwanza. Because nilikuhubiria siku moja injili ya kwamba wakati mali inaongezeka, mtu sometimes huwa anazama kama hajui. Wakati mitume walishika samaki nyingi, ndio wakati neti zilianza kukatika na chombo kikaanza kuzama. Lakini kama wangekuwa na kitu, yule alikuwa na kitu alikuwa sawa. Lakini wakati samaki zilikuwa mingi, wakati kazi unaanza kuitwa mpaka Jumapili, unaanza kusema pastor, unajua sasa kazi nilikuja Nairobi kufanya kazi, unaenda mpaka Jumapili unasahau maombi. Bwana asifiwe sana. Kila siku ya ushirika uko na shughuli ya kazi, imani inaanza kuzama hapo. Na utayarisha kwa sababu najua hapo kuna watu watabarikiwa. Lakini ukibarikiwa, kumbuka hii mafundisho. Usianze kupiga simu kila Jumapili unatuma message. Pastor, sitaweza kuwa pamoja na nyinyi, kuna maaliko niko nayo. Kuna wengine hapo watakuwa ministers, watakuwa wanaalikwa kila mara. Sasa kila mara pastor, kila mara pastor, niko mahali fulani nimealikwa, sitaweza kuhudhuria. Hiyo mwaliko unaenda na hata uombi. Utafute Mungu mwenye alikuitia hiyo kazi. You don't have time for God. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wachungaji wangapi? Kuna wachungaji wana cancel mialiko kama nne kwa siku. Because wako na mahali pao kwa maombi. Kama Tuesday ni siku ya kuomba, hata kama amealikwa kwenda kuhubiri State House. Nasema hold on. Kuna nafasi Friday, kama hamwezi Friday wachana nayo. Lakini mwingine akiambiwa unaweza kuja kuhudhuria hapa. Wamama wa chama ya nini wako na wanataka kuna sherehe na wanataka mchungaji mwenye anaweza kuhubiri. Anasema inaanza saa ngapi? Anataka kutayarisha koti ya dada. Hata hajauliza Mungu, hajatafuta Mungu, unawapelekea nini? Mwili. Bwana asifiwe sana. Na unawapelekea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Samson alikuwa amekuwa ordained to judge Israel, na katika judges wote ambao walishai kuwepo katika nchi ya Israel kuanzia siku za Eli, Samuel, alafu after Samuel kulikuwa na Saul, King Saul. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiendelea hivyo wote walikuwa wana rule for 40 years. But Samson was a very mighty man ambaye hata nguvu zake hazifanani na hao watu wengine. Lakini hizo nguvu zote he ruled only 20 years. Na yeye mwenyewe alijikata hivi. Alijikata. Kwa sababu alijiua kabla miaka 40 haijafika. So unaweza kuwa powerful na huna nguvu. Hiyo power uko nayo unaweza itumia kuwa weapon against yourself. Unaweza kuwa hata powerful pale kazini ukiongea moto wananyamaza.
Lakini be very careful na hiyo power uko nayo. Sababu kuna wakati naweza tumia power igeuke weapon ya kuua mwenyewe. Samson kuna ombi lingine ambalo angeomba licha na ile ambalo aliomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hawa ni watu walikuwa very clever. Yaani walijua kinyoa nywele inaweza mea, lakini uking'olewa macho na macho mengine inaweza mea. Bwana asifiwe sana. Na wakamtoboa macho. The chariot of Israel. Yaani jeshi la nchi mzima likatekwa nyara.